Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Shalom Same TV. Siku ya leo ni siku ya mwisho kabisa ya semina yetu ya kujazwa Roho Mtakatifu, na baada ya kukuletea somo hili la siku ya leo, nitaenda kuzungumza na mmoja kati ya wale wengi waliojazwa Roho Mtakatifu na kumpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yao. Ataenda kuelezea zaidi kabla hajampokea Yesu katika maisha yake na kwa sasa baada ya kumpokea Yesu na kuwa mwokozi wa maisha yake. Ataenda kuelezea machache miongoni mwa yale mengi ambayo Mungu amemtendea baada ya wokovu, na baada ya kuelezea tutaenda kusikiliza somo hili la siku ya leo. Karibu sana na Mungu akubariki.
Jina langu naitwa Suzana George, nimetokea Arusha.
Kama tunavyojua umeweza kumpokea Yesu katika semina. Kabla hujaokoka maisha yako yalikuwaje, na kwa sasa hivi baada ya kumpokea Yesu na kuwa mwokozi wa maisha yako, maisha yako yapoje? Kuna mtu anakutazama kwa siku ya leo, unaweza kumuelezea kidogo?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yule anayeniangalia mimi, kabla ya kuokoka na kumkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu, maisha yangu yalikuwa ni maisha yasiyo mazuri, maisha yasiyo bora, maisha ambayo yalikuwa hayampendezi mtoto kama mimi kuishi. Lakini kwa kuwa nimempokea Bwana Yesu mahali hapa katika semina hii, ninamshukuru Mungu, maisha yangu yanaenda vizuri sana.
Kipi kikubwa ambacho Mungu amekusaidia umeweza kuona ni kitu kikubwa kabisa katika maisha yako na kabla haujaokoka kilikuwa hakijawahi kutokea?
Amina. Mimi kabla sijaokoka masomo yangu yalikuwa hayaendi vizuri shuleni, lakini nilivyookoka nafaulu sana mitihani yangu shuleni.
Pengine kuna watoto mitaani ambao hawajaokoka, hawajaweza kumpokea Yesu na kuwa mwokozi wa maisha yao. Kipi unaweza kuambia kwa siku ya leo kuhusiana na swala zima la wokovu?
Watoto wenzangu ambao hawajaokoka, napenda kuwaambia kwamba Mungu ni mkubwa na Mungu atatimiza haja za mioyo yao endapo ataokoka.
Yeah, amina sana. Kama tulivyosikia kwamba Mungu ni mkubwa na atatimiza haja za mioyo yetu. Haina budi kwamba kila mtu anatakiwa kuokoka na kumkabidhi Yesu kwa maisha yake. Bado tunaendelea na somo zima, tunakusihi sana endelea kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa somo hili. Asante sana na Mungu akubariki sana.
Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya maisha yako ndipo unapokuwa mtu aliye hai. Biblia inasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Maana yake umezaliwa na baba na mama, lakini unapopokea Roho Mtakatifu unazaliwa tena kiroho. Mungu anakuzaa tena kiroho. Unaitwa mwana wa Mungu. Ule uwana wa Mungu haukamilishwi kama mtu hajampokea Roho Mtakatifu. Ndio maana Biblia inasema hao walio na Roho wa Bwana hao ndio wana wa Mungu. Biblia inafafanua kabisa. Walio na Roho wa Bwana, wa Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Ni hitaji muhimu sana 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 katika maisha ya Kristo. Na kama unaona hujajazwa Roho Mtakatifu, bado Roho Mtakatifu yupo, unaweza ukamwita hata ukiwa nyumbani na ukajazwa. Na tulisema ishara mojawapo ya kujazwa Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Watu waliojazwa Roho Mtakatifu kwenye kanisa la kwanza walinena kwa lugha. Na hata waliokuja kujazwa baadaye, ukisoma kitabu cha Matendo, kwa sababu watu hawasomi, utaona wenyewe pia walinena kwa lugha kama ishara. Na Yesu aliwahi kusema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Imetajwa hiyo kwa wanaoamini, yaani waamini wana ishara. Ishara mojawapo ni kunena kwa lugha. Sasa hivi kunena kwa lugha kumepotea sana kwenye makanisa ya Pentekoste. Watu wanaomba hawaneni kwa lugha kwa sababu hawajui faida ya kunena kwa lugha. Tunaposoma kitabu cha Matendo 2:37 hadi 43, Biblia inasema walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mtume wengine, tutendeje ndugu zetu? Kitu cha kwanza ni neno la Petro kuwa na nguvu, mtu ambaye alikuwa hahesabiwi kama wanadamu waliosoma, wadhaifu, wasiokuwa na akili, wasiokuwa na ufahamu. Ukisoma habari za Petro, Petro alikuwa ni mtu anayedharauliwa sana. Na hata wakati fulani, wakati Petro anatembea anazunguka pamoja na Bwana Yesu, kuna mahali walimsema akasema huyu hajasoma. Lakini Petro huyo alipojazwa na Roho Mtakatifu, ile siku ya kwanza tu, siku ile ile amejazwa Roho Mtakatifu, Biblia inasema akasimama mbele ya Wayahudi pamoja na Waebrania wengi tu maelfu, akahubiri siku hiyo kwa mara ya kwanza, watu wengi, na Biblia inasema wakaokoka watu 3,000. Wanamsikiliza mtu ambaye hajasoma darasa hata moja. Ndio maana wale ambao tulikuwa tunajifunza juu tulisema kwamba Roho Mtakatifu anampa mtu maarifa, ufahamu na hekima na busara isiyokuwa ya kawaida. Na nikasema wakati mwingine Roho Mtakatifu tunapojazwa Roho Mtakatifu tunapokea vipawa tofauti tofauti, huwa havifanani. Kila mtu anapokea kitu chake. Lakini kuna watu wengine wanapewa akili isiyokuwa ya kawaida.
Kuna wengine wanapewa busara isiyo kwa kawaida. Kuna wengine wanapewa karama za kuponya ambazo si za kawaida. Kuna wengine wanapewa karama za maarifa, wana maarifa ya ajabu. Yaani ufahamu wako unafunguliwa, unapata maarifa ya ajabu. Unajua watu waliojenga hema ya kukutania, kitu cha kwanza Mungu alichokifanya ili kujenga hema inayofanana na kile anachokitaka. Maana kuna namna Mungu alitaka hema takatifu ijengwe. Alichofanya, aliwajaza wale wajengaji na Roho Mtakatifu, wakajazwa kwanza na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo walipoenda kujenga hema, mawazo ya Mungu yalikuwa ndani yao. Chochote walichokuwa wanakifanya kilikuwa ndicho hasa picha ya Mungu aliyokuwa nayo kwenye moyo wake. Kwa hiyo hakuna mtu aliwafundisha kwamba hema inajengwaje, ila walikuwa wanajenga. Baada ya kujazwa Roho Mtakatifu alikuwa anawaambia hapa fanye hivi, hapa fanye hivi. Kwa hiyo ile ramani aliyokuwa nayo Mungu ndio hiyo hiyo walijenga baada ya kujazwa. Biblia inasema unapewa ufahamu, unapewa akili, unapewa maarifa. Petro alipojazwa tu, sio tena mtu ambaye hajasoma. Biblia inasema kwamba akapata ufahamu, akapata maarifa. Sikiliza watu walichosikiliza baada ya Petro. Wanamwambia Petro, tutendeje ndugu zetu? Wanamwambia mtu ambaye hajaenda shule awaeleze cha kufanya. Fikiria hicho kitu. Mimi nataka nikwambie hivi, ukiwa umejaa Roho Mtakatifu utapata kibali mahali ambapo usingepata kibali. Na utasimama mahali utaongea, watu watasema amesomea chuo gani huyu? Utasimama mahali utatoa point, watu wote wataiunga mkono, kwa sababu haiwi ya kwako. Lile neno linakuwa na nguvu kwenye ulimwengu wa roho kuliko kawaida. Kuna matamko ukiyatoa ukiwa umejaa Roho Mtakatifu yana impact miaka hata 10 mbele, miaka hata 20 bado yanafanya kazi tu. Lakini hilo tamko hilo leo ukilitoa tu hujajaa Roho Mtakatifu haliendi popote, hata kwenye mtaa wa pili halifiki. Ndio maana kwenye ulimwengu wa roho tukisimama hapa, mtu akasema kwa jina la Yesu, kuna mashetani wanasema nani anatupigia kelele? Huyu anapiga kelele. Lakini kuna mwingine anasema kwa jina la Yesu, mashetani wote wanataharuki, wanasema hey, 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 nani wewe tena? Kwa sababu anaposema kwa jina la Yesu inagusa kila kitu chao, inatikisa misingi yao, inabomoa kuta zao, inaharibu vitu vyao rohoni. Kwa sababu anapotamka hatamki yeye, kuna nguvu ya Mungu inayotokea ndani kulisukuma lile neno likawe na impact, likawe na nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana tunapojazwa Roho Mtakatifu tumepokea nguvu. Nguvu gani? Nguvu za kiroho, nguvu ambazo ukitamkia mateso yako, ukitamkia shida yako, mashetani wanasikia na wanatii. Ukiwa huna hizo nguvu utatamka mara 70 mara 80, mashetani wanakudharau, wanakusomea, oh, huna lolote wewe, unatuambia kitu gani? Sio kwamba unatenda dhambi, ila tu huna nguvu. Yesu akasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Dada, unapendeza sana ukivaa, ukisuka unatoka vizuri, kaka unavaa vizuri unapendeza. Tatizo lako tu huna nguvu za rohoni. Na kwa sababu huna nguvu za rohoni, hata ukiongea na mtu mmoja anakupuuza, anakutukana na kudharau. Lakini kama umejaa Roho Mtakatifu ukisema lazima watakusikiliza. Hata kama ni mdogo, ukiongea watu wanasema unaongea, anaongea huyu mtoto anaongea, hebu tumsikilize. Na saa nyingine sio kuongea tu, una hofu, husubutu hata kumsema Yesu unayemuita kila siku. Tena unamtumia usiku wa manane kukemea kwa jina lake, lakini husubutu hata kuambia watu kwa habari zake. Kwa nini? Ujasiri huna, huna nguvu. Na mimi nataka nikwambie hivi, shetani zamani sisi tulikuwa tunaimba sasa, kashetani kameshindwa, yo yo yo, kashetani kame. Tulikuwa tunakadharau kashetani. Shetani sio mdogo hivyo. Anaweza akakuburuza wewe maisha yako yote. Na huku ukimwimbia kashetani kameshindwa, anakugeuza kichwa chini miguu juu. Lazima ukiimba uwe na nguvu. Ukisema kashetani akaniwezi, uwe na nguvu. Vinginevyo kaa kimya. Na nisikia? Kaa kimya. Mashetani yana nguvu. Shetani anaweza kumkamata mtu kuanzia akiwa mdogo mpaka akaingia kaburini, amemfunga milele. Usifanye mchezo na haya madude. Yanakufunga. Ulikuwa una ndoa njema ndugu yangu, yanakufunga hiyo ndoa. Yaani hiyo ndoa utaisikia kwa wengine, haupati ndoa. Yameapa tu kwamba hakuna. Utasema ni kidude hicho cha kusema kashetani kameshindwa. Biblia inamuita joka, yule joka mkubwa. Na lilikuwa lina sifa kibao, lilikuwa likiimba mbingu yote inataharuki. Usifikiri Lucifer alikuwa ni mchezo. Lucifer alikuwa akiimba mbingu yote inataharuki. Alikuwa ni malaika, Biblia inamuita malaika wa nuru. Ndio huyo huyo, ila tu limesaliti tu. Kwani mtu akiasi, mtu akiharibika, kwani anabadilika sura? Wana sura hiyo hiyo. Ndio maana Biblia inasema ana uwezo wa kung'aa kama malaika wa nuru. Na ndio maana watu wengi wanafikiri kwamba shetani ana sura mbaya. Ndio maana akimvaa mtu mwenye sura nzuri anaweza kuteka watu wengi tu kwa mambo ya kishetani na watu wakamfuata, kwa sababu habadiliki sura. Ana sura yenye mvuto. Lakini tutamshindaje na tutampambanuaje mpaka tuwe na Roho wa Bwana?
Kuna mahali Roho wa Bwana atasema, kwa sababu ukishampokea Roho wa Bwana kuna wakati mwingine atasema, atakwambia hili jambo hapana. Na sauti za Roho Mtakatifu kwa miaka hii zimepotea sana kwa sababu ya kupoteza nguvu ya Roho Mtakatifu. Watu hawasikii sauti tena. Kwa hiyo imeachiwa neema ya Roho Mtakatifu na yupo mpaka leo, hajafungwa. Yupo. Lakini Roho Mtakatifu hataendelea. Kuna kipindi kinakuja kinaitwa cha dhiki kuu. Hakutakuwepo na biashara hiyo. Kila kitu kitafungwa, shetani ataachiwa mamlaka yote ya kufanya kazi. Na Biblia inasema kifo kitazuiliwa. Kwa hiyo mtu anaomba kufa hata kufa, ukisoma kitabu cha Ufunuo. Kipindi hiki Roho Mtakatifu akiwepo ndio kipindi cha kung'ang'ania kujazwa. Atakupa kuvuka, atakupa kuona. Wale waliokuwepo jana niliwaambia kwamba ukiwa umejazwa Roho Mtakatifu, roho yako huwa inaona hata kama umelala. Hauwezi kulogwa mpaka mchawi akuchukue msukule wewe. Mpaka mchawi akufunge kabisa, akutie pepo ulipuke, haiwezekani. Utakuwa umeshamuona. Maana Roho Mtakatifu ukilala hivi anaona. Mitego unategua mapema hata kabla haijakufikia. Unafikiri kwa nini matokeo mengi, matukio mengi yanatupata kama dharura? Tunaishia tu kukemea wakati yameshatukuta. Ni kwa sababu roho zetu hazina macho, macho yamepumbazwa. Kwa hiyo hatuoni. Kwa nini hatuoni? Roho Mtakatifu hana uhai ndani yetu. Lakini tunapojazwa tunazipa roho zetu uhai wa kuona kile kinachoendelea rohoni. Sio kwamba tunajazwa tu kama kunena tu kwa lugha. Kule kunena kwa lugha ni kitu kidogo sana. Kuna vitu lukuki unapopokea Roho Mtakatifu. Vingi tu. Moja hapo ni ufahamu unafunguliwa, akili inapewa maarifa, ufahamu wako unaongezeka, unaanza kuona vitu na hatima yako unaiona. Unajua kuna watu wengine hata ndoto tu imefungwa, haoti kabisa. Yaani akilala kama amekufa anaamka. Kwa hiyo roho yake imefungwa, hata hawezi kuona kitu wala hawezi kusensi hatari. Ndio maana unaona saa nyingine watu wanaenda tu kwenye hatari, anaenda tu. Lakini kuna wakati mwingine Roho Mungu atakwambia uombe, kama yuko hai atakwambia omba. Unaweza ukaamka asubuhi hujapanga maombi ya kufunga, ukaamka asubuhi ukaona Roho Mtakatifu anakuelekeza kwenye maombi na moyo wako wote unavutwa kwenye maombi. Saa nyingine haongei kwa sauti, lakini unasikia zile feelings za maombi zimekujaa, wingu la maombi limeshuka, unasikia upako wa kuomba tu. Ukiingia tu kwenye maombi dakika 5, Roho Mtakatifu anakuelekeza ni nini cha kuombea. Lakini kama roho yako haina nguvu nyingine inayotokea ndani, wala hutakaa uelewe. Hutakaa uelewe. Kwa hiyo Petro akaongea na watu. Watu wanamuuliza Petro ambaye hajaenda shule, tufanyeje? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu mkisha tubu, mkimaanisha. Juzi niliwaambia wale ambao walikuwa wanasikiliza juzi, kama huna toba ya kweli huwezi kupokea Roho Mtakatifu. Toba ya kweli ni kukata mikataba ulionayo. Kuna mikataba ya siri, watu wana maagano ya siri, watu wana vitu vya siri wameficha kwenye maisha yao, na matokeo yake uungu hauji kwao. Unakuta ana dhambi fulani zimefichika sirini, kwa hiyo hataki kuziacha, amezing'ang'ania. Matokeo yake uungu haufiki kwake, anaomba hakuna kinachotokea kwake. Mstari wa 39, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Kwa hiyo hiyo ahadi hata kwa wale watakaookoka baadaye bado ipo, watajazwa na Roho Mtakatifu. Amina. Mstari wa 40, akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Sababu kizazi chenye ukaidi hakikubali mambo ya Mungu. Kizazi chenye ukaidi saa zote kikisikia kinadharau tu, kinapuuza, kinatupilia mbali. Lakini anakuambia jihadharini na kizazi chenye ukaidi. Nao walipopokea lile neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu 3,000 kwa siku moja, kwa kumsikiliza huyu mtu ambaye hajafanyaje, hajaenda shule. Unajua Wayahudi walikuwa ni wasomi sana. Kwanza unakumbuka kipindi hicho mtu kama Petro ambaye nafuata angehubiri Paulo. Kwa hiyo hata angesimama Paulo akahubiri, watu wangesema huyu ni msomi. Anasimama Petro hana lolote. Watu 3,000 wanamsikiliza na wote wanakubali kubatizwa na wanakubali kuokoka. Wewe unafikiri hiyo nguvu ni ya kawaida? Hiyo nguvu ina maana neno la Petro mmoja lilikuwa lina uwezo wa kumultiply kwenye ufahamu wa mtu mara nyingi mpaka anakubali mwenyewe kunyoosha mkono, anaokoka. Akili zako na maarifa yako tu ndugu yangu hayatoshi. Ufahamu wako peke yako, ka akili kako hapo kwa kusoma form 6 chuo kikuu hakatoshi. Lazima kaongezewe upako, kaongezewe nguvu nyingine, ndio utapata upenyo.
Kumbuka wewe unaenda kuomba kazi, umemaliza kidato sijui cha sita, sijui chuo kikuu, unaenda kuomba kazi. Mimi nilikutana na kijana mmoja ananiambia hivi, cheti changu cha chuo kikuu nilikipeleka ili nipate kazi, nilipeleka kwa mganga kikakaa huko siku 3, kinasomewa dua tu. Sasa wewe mwenzangu hujajazwa hata Roho Mtakatifu, cha mwenzako kimeenda kusomewa dua siku 3 na mbuzi amepeleka na kondoo. Alafu unafika pale maruerue yanatembea pale kwenye ofisi pale, ndugu yangu, unashangaa kazi umekosa. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, hicho cheti unakibandikia mikono, unakiombea, kinakuwa na upako wa ajabu. Kila wakikitupa hivi wanakirudisha, kila wakikitupa hivi wanakirudisha. Kwa hiyo lazima kuwe na nguvu nyingine inayoongea, vinginevyo unaweza ukakosa kitu ambacho ni haki yako. Amina, wapendwa watumishi wa Bwana. Na wakalipokea neno walikuwa 3,000, wakawa wanakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Na kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Baada ya kupokea, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume baada ya kujazwa na nini? Na Roho Mtakatifu, wakimsifu Mungu na kuwapendeza wanadamu wote na watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku. Watu wakaongezeka kila siku. Kwa sababu gani? Wale watu walipojazwa wakaenda huko mtaani, ni maajabu, ni ishara, ni vitu vya kushangaza. Na kila mtu aliyejazwa alikuwa akienda mtaa fulani, watu wanamsikia, Yesu ametenda, Yesu amefungua, Yesu amefanya. Biblia inasema kanisa likaongezeka kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Watu waliokuwa wanaokoka wakawa wanaokoka kila siku. Ile sura ya kwanza Mitume na kitabu cha Matendo ya Mitume 4 mstari wa kwanza hadi wa 8. Biblia inasema hata walipokuwa wakisema na watu wale, makuhani na maakida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea, wakifadhaika sana kwa sababu wanafundisha watu kwa kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Wakawakamata wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini. Hapa kuna mahali niliruka, kwa sababu baada ya kujazwa ile mara ya kwanza walikuja wakajazwa mara ya pili, ile sura ya 4. Wakajazwa tena Roho Mtakatifu. Walipojazwa tena, badala ya kuokoka watu 3,000, wakaenda kuhubiri wakaokoka watu elfu ngapi? 5,000. Kwa maana kwamba nguvu ya Mungu imeongezeka tena na inawaleta watu wengi zaidi kwa Kristo. Wewe tu kwenye familia yako uko peke yako labda, lakini hamna hata mtu mmoja ameokoka. Unajiulize kwa nini? Yaani uko kwenye familia umeokoka, hamna hata kanako kufuata nyuma, hata katoto. Hao walikuwa wanahubiri siku moja watu 5,000, siku moja watu 3,000. Na Biblia inasema kanisa lilikuwa linaongezeka kila siku, kwa sababu ilikuwa mtu akienda akirudi ana mtu, akienda akirudi ana mtu. Na unatakiwa ujiulize wewe ukiwa uko kanisani, hivi kwa nini watu hawakufuati? Hiyo imani yako wewe ya kila siku unakwenda unarudi peke yako, kesho kutwa unakuja peke yako. Hakuna hata mtu mmoja anakufuata nyuma. Na ujiulize. Maana yake kuna kitu kimepungua. Na ni leo watumishi wa Mungu, kuna kitu kimepungua. Na hicho kitu lazima kujaa Roho. Ukijaa Roho Mtakatifu atakufuata, maana utakuwa una upako. Kuna kitu kinawafanya wanakuona wewe una kitu. Paulo anawaambia nifuateni mimi kama mnavyomfuata Kristo. Biblia inasema hata asubuhi wakubwa na wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu. Yaani kulitokea mtafaruku kwa sababu watu wa dini wanachanganyikiwa, watu wao wanaisha. Watu wanaisha. Na Anasi kuhani mkuu na Kayafa pia na Yohana na Iskanda na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu, walipowaweka katikati wakawauliza, kwa nguvu gani? Sikiliza wanachowauliza wale watu waliookoka. Kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mnafanya haya? Mbona mnafanya vitu ambavyo mpaka sisi wenyewe tunashangaa? Wanafanya kwa sababu wana nguvu ya Mungu. Na walisema kabisa kwa nguvu gani? Maana walikuwa wanajua kuna nguvu nyingi, nguvu za uchawi, nguvu za ushawishi, lakini nyie wenyewe wenzetu nyie mna nguvu ya ziada. Ni kwa nguvu gani na kwa jina la nani mnafanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli. Hata walipofunguliwa wakaenda kwa wakuu wao wakawapasha habari mambo yote, ule mstari wa 23, walioambiwa na wakuu na makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa mioyo wao mmoja, wakisema, Mola, wewe ndio Mungu, ndio uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Kwa hiyo hapa wanajazwa kwa mara nyingine tena. Kila walipopungukiwa na nguvu, waliita nguvu za Roho Mtakatifu zishuke tena. Na ziliposhuka walifanya mambo mengine makubwa sana kuliko yale ya kwanza. Ule mstari wa 12 sura ya 5, Biblia inasema, na kwa mikono ya mitume, unisikilize hapa, kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu.
Nao wote waliokuwepo kwa nia moja na kwa ukumbi mmoja wa Suleiman, na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao. Yaani watu wakawaogopa. Biblia inasema hakuna hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliwaadhimisha. Maana yake watu waliwaheshimu, watu waliwasujudia na hawakuthubutu kuambatana nao. Maana yake ni kwamba kama hujajazwa ulikuwa ushubutu kuambatana na mtu aliyejazwa. Yaani Mungu aliwatenga wale watu kabisa. Kwa hiyo ile swala la kwamba binti analalamika anafuatwa na wanaume, anafuatwa na wanaume, jaa Roho Mtakatifu. Kwa sababu hao walipojazwa, Biblia inasema hakuna mtu aliyethubutu kuambatana nao. Kama huna Roho Mtakatifu atakuja kama mainzi wengi, maana hawana nguvu ya utiisho. Lakini ukiwa umejaa, wakija tu, kwanza neno lao lako moja tu, wanasambaratika, maana linatoka si kwako, lina nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe. Biblia inasema watu waliwaogopa, waliwaadhimisha. Hata aliyekuwa mdogo aliheshimiwa na watu, na hakuna mtu alithubutu kufanyaje? Kuandamana nao au kufuatana nao. Walioamini wakazidi kuongezeka, ule mstari wa 14, kwa Bwana wengi wanaume na wanawake. Hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro, yule mtu ambaye alikuwa hana elimu kabisa, akija, ingawa kivuli chake kimwangukie mmojawapo. Yaani wanaweka magodoro na nini, wanaweka wagonjwa hapo, ile njia wanayojua kwamba Petro atapita, yule mtu ambaye anadharauliwa kabisa, ili akipita kile kivuli tu kikiwapitia wale watu, wale watu wafunguliwe wagonjwa, wale wagonjwa wawe wazima. Biblia inasema ule mstari wa 16, nao makutano ya watu na mji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika, wakaleta wagonjwa nao walioudhiwa na pepo wachafu, nao wote walioponywa. Mstari wa 13 nitaishia hapo, sura ya 4 mstari wa 13. Basi walipoona ujasiri wa Petro, hebu tusome wote. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu. Naona hiyo point hiyo. Walikuwa wanawajua. Hivi kwa unafikiri watu hawajui msomi na si msomi? Kwa hiyo hapa Biblia inasema kabisa wakiwa wanajua kabisa Petro hajasoma wala Yohana hajasoma, ni watu wasiokuwa na nini? Na elimu. Wasio na maarifa, mstari unaofuata. Hebu tuanze pale. Ni watu wasiokuwa na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Yaani wakajua kabisa kwamba hawa watu tunavyowajua hawajasoma, hawana maarifa, hawana akili. Kwa hiyo hii akili walionayo, lazima kuna mjanja mmoja amewaingizia akili, na huyo atakuwa ni Yesu tu. Maana wa Yesu kuna wakati mwingine alikuwa anamuita mjanja, wanasema ile mjanja akapita. Maana Yesu utamwambia nini? Walimtega na mitego mingi yote akategua. Wakamletea mwanamke sijui amezini, wakasema Bwana imeandikwa kwamba apigwe mawe, akategua ule mtego. Wakamletea dinari, wanamwambia hii dinari ina picha ya Kaisari, tutoe kodi tusitoe? Akamwambia hey, kama kuna picha ya Kaisari kwa nini msimpe ya Kaisari aliyo Kaisari? Wakashindwa ile jaribio, wakamtegea vitu vingi, baadaye wakamuita mjanja. Sasa walipoona hawa jamaa wana akili, wanaofahamu sio kwa kawaida, wakasema huyu hawa sio bure, watakuwa wako na Yesu. Sasa Yesu ndiye anayejaza Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Na sisi kwenye kizazi chetu, wakati wetu, tukijaa Roho Mtakatifu, matendo yale yale, miujiza ile ile, maajabu yale yale yataanza kwenye familia moja kwenda kwenye familia nyingine, yataanza kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Jaa Roho Mtakatifu upokee maarifa. Jaa Roho Mtakatifu upokee akili. Jaa Roho Mtakatifu, akili yako itafunguka, miujiza itatokea. Unajua hao watu hawakuomba chakula. Sikuona mahali popote ambapo watu wa kanisa la kwanza waliomba chakula. Mungu alitoa miujiza ya vyakula, aliwajaza kwa kila kitu. Ndio maana walikuwa wanapita wanahubiri habari za Yesu, huoni wakienda hata kulima wakifanya chochote, kwa sababu Roho wa Bwana aliwalisha kwa kila kona. Mungu anaweza kuingia kwenye maisha yako kupitia Roho Mtakatifu, akakulisha, akakutunza, akakupa kazi njema, akakupa kazi nzuri. Lakini wakati huo utakapokuwa unaishi, Mungu akatokeza na milango mingine ambayo itakufanya uwafikie na wengine, kwa sababu kusudi kubwa la wewe kuwepo hapa sio tu kwamba upate kazi nzuri basi ikulishe, uzae watoto, ujenge nyumba.
Mungu anakupa kazi ili utakapokuwa unafanya kazi yake, ile kazi inakusapoti, inakufanya uishi, lakini kusudi kubwa ni wewe umtumikie. Sasa unamtumikiaje hata nguvu za Mungu huna? Ni lazima tumuite Bwana aachilie uwezo, aachilie nguvu, aachilie mamlaka, ili uweze kupenya mahali ambapo adui zako wamesema hautapenya. Maana hutaweza kupenya kwa nguvu kidogo ulionayo, hautaweza kupenya kwa akili kidogo ulionayo. Unahitaji kuongezewa kitu. Ndio maana Petro na akili ndogo zikaongezwa, akawa na maarifa, akawa na ufahamu, akawa na akili. Watu waliokuwa wanajua kwamba hajasoma akasema kwa kweli huyu mtu ana akili, ana ufahamu, ana maarifa. Huyu haiko peke yake, yuko na Yesu, yule mjanja wa wajanja, ambaye anawapa wasiokuwa na akili akili, anawapa wasiokuwa na ufahamu ufahamu. Bila shaka huyo Yesu ndiye amewatokea hawa watu akawajaza na ufahamu na maarifa. Ndio maana wanafanya vitu ambavyo si vya saizi yao. Utafanya vitu ambavyo sio vya saizi yako, na watu watakushangaa. Mabinti wanaokufahamu na kukudharau wataanza kukuadhimisha. Biblia inasema wakawaadhimisha watu waliojaa Roho Mtakatifu. Watu wanaokudharau pale kazini watakupa heshima. Watu wanaokudharau pale kazini watasema wewe umebadilika, sio mtu wa kawaida. Wataona vipawa, wataona nguvu, na wale ambao walikuwa wanasema wewe hufai kupewa kwenye nafasi fulani kazini, watakuweka kwenye hiyo nafasi, maana wewe ndio unaofiti. Tunamuona Danieli. Danieli alipopewa nafasi kule alipoenda kule kwa mfalme Nebukadneza, alipofika kule nafasi zote kubwa walimpa yeye, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anafiti kwenye kila nafasi. Na mfalme mwenyewe alisema kwa maneno yake, akasema roho njema kupita kiasi inaishi, inakaa ndani ya Danieli mtu wa Mungu. Roho Mtakatifu ni roho njema kupita kiasi ambayo ikikaa ndani yako itakufanya ung'ae unapoingia, itakufanya ung'ae unapotoka, itakufanya ung'ae kazini kwako, itakufanya uinuliwe hata kama walikudharau. Ndipo Mungu atakapokuinua kutoka mavumbini na kuketisha na kukuu, kwa sababu sio kwa nguvu zako wala sio kwa uwezo wako, bali kwa Bwana wa majeshi anayemiliki. Haleluya.